Kuhusu dawa nyingine ya kutumia mimea. Nikisema mimea ina faida nyingi sana ambayo tunatumia, lakini mimea huu ambao nazungumza unaweza kutumia kwa kuwatibu kuku wako. Ni zao la mpira au mpira au mmea wa mpira. Mpira najua baadhi ya maeneo inapatikana sehemu tofauti tofauti. Zao la mpira hakuna asilifahamu. Kama asilifahamu basi ni watu wachache sana. Kwa hiyo inaweza kuwa ni tiba nzuri sana katika kuku wako. Mpira unatibu tumbo, vidonda na majipu. Kama kuku wako ana vidonda, tumbo, ana matatizo ya tumbo, vidonda, majipu, kwa mujibu na utafiti wa wataalamu mbalimbali waweza kufanya, wamegundua kwamba tumbo, magonjwa ya tumbo, vidonda au majipu inaweza ikawa tiba, ikawa mpira unatibu kwa kiwango kizuri tu, sasa na dawa zingine za makampuni mengine. Lakini hapa tunachokihitaji hapa ni mizizi na au majani au mizizi, majani. Unachukua kuna hatua ambayo tunazifuata. Unaweza kuchukua majani yake au mizizi, kuna namna tunavyotengeneza, lakini hii hali hii tunatumia kuchemsha. Lazima tuchemshe kwa kiwango maalum ambacho cha kuweza kuchemsha, lakini vile vile kuna idadi vile vile pia unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuchemsha, na kuna hatua zingine ambazo unaweza kuzifuata zaidi ili kuweza kutengeneza dawa yako kutumia zao ili la mpira au mti wa mpira. Ni namna gani tunatengeneza sasa? Tunachemsha vipi? Kwa kiwango gani? Kwa masaa mangapi? Hiyo utapata kwa wakati mwingine kupitia Yagomba TV, kupitia video mbalimbali. Lakini kwa kukumbusha tu, mpira huu utatibu matatizo ya tumbo, vidonda na tatizo la majipu. Kama kuku wako na matatizo haya unaweza katibu. Lakini kwa wale watakaopenda, si lazima, utakaopenda kutaka kujifunza, wewe nitafute kupitia 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV, lakini kwenye skrini yako kuna namba. Hiyo ndio namba ambayo utaweza kunitafuta. Lakini bado nakumbusha, matapeli ni wengi sasa hivi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanatumia mitandao vibaya sana. Epukana na matapeli. Asante, endelea kuangalia Yagomba TV.